Una akili wewe?
Kiwembe.
Sasa baba,
Unakwepa wewe kibao changu mimi. Unafahamu mimi? Tambua siku moja hauwezi ukakuwa kwangu mimi. Na uwezo wa kukuadhibu na nikakudhibiti. Umenipotezea gharama ngapi hapa? Na kuanzia leo na kuachia kwa kukuheshimu. Nina uwezo wa kukufanya lolote lile mimi baba yako. Na kama utashindwa kuzingatia nayokuambia, utatafuta baba yako mwingine wa kuishi naye. Pumbavu mkubwa. Ondoka. Ondoka. Mjinga mkubwa.
Kaka, kaka, kaka.
Ondoka. Mjinga mkubwa. Nakuharibu mimi. Pita.
Kaka, kaka, kaka.
Shenzi mkubwa. Mama yako amefariki. Tumebaki sisi baada ya kusikiliza tunaongea nini, unabaki unaleta upumbavu mjinga mkubwa.
Baba, sitobadilisha maamuzi ya aina yoyote.
Wewe naomba unisikilizie kwa sababu umeshakuwa mtoto wewe ukabadilika. Pumbavu mkubwa wewe. Jinga wewe.
Nauma hii.
Dada. Hivi huyu mtoto si bora hata ningembadili kwa gunia la ufuta. Ni bora ningekuwa na faida kuliko mwanaharamu kama huyu.
Kaka umefika mbali. Mimi simuelewi, simuelewi kaka. Sina la kusaidia kaka yangu.
Mjinga huyu.
Nikajua nimekuja mimi tutatue.
Au amerogwa
Tuendelee na maisha mengine.
au mzimu wa mama yake umemrudia, umemwepusha huyu.
Asante Mungu.
Nilikwambia hakuna ubinadamu yote anaweza kaishi kama mwenda wazimu anavyoishi.
Na pole kaka.
La. I say, ndio mtoto wangu wa kwanza nilikuwa namtegemea huyu.
Mtoto gani huyu? Haelewi.
Unaona?
Oya, hebu muone mshikaji mwanangu. Shida nini pale? Eh?
Umesikia?
Eh.
Umesikia, lakini tusicheke sana. Huenda labda ana changamoto ya familia yake, mke wake labda anaumwa. Umeona? Twende tukamjulie hali au mavipi?
Hivyo.
Twende tukamjulie hali.
Ah, bana twende.
Hodi hapo.
Karibuni.
Na nyumbani tu mzee.
Habari nzuri.
Habari vipi?
Asante.
Ah, umepotea.
Potea. Karibuni jamani.
Ah, asante
Asante sana.
Karibuni ndani.
sana.
Eh, hapa hapa panatosha mzee wangu.
Asante sana.
Eh. Niambie mshikaji wetu.
Ah, safi zako nyumbani.
Tumepotezana siku nyingi.
Ah, majukumu. Unajua tena hivyo tena nimeoa majuzi tu hapo.
Kwa hapo ulipo umeoa.
Sasa unachekea nini?
Bwana Kiwembe, kwa hali hii mkeo yuko wapi?
Hali
Mke wako wewe uliooa yuko wapi?
yupo wapi?
Yupo ndani vipi?
Anafanya nini? Ana kazi gani kwanza?
Anaumwa.
Vipi kwani shida nini?
Ah, tujibu kwanza swali, anaumwa?
Shida nini kwani?
Wewe ni kijana mwenzetu, lazima tukuulize. Wewe labda anaumwa tukakusaidia. Vipi anaumwa?
Sikia. Kuja kwa huyu. Sikilizeni niwaambie. Yarufu.
Umeona bana? Hii ni limbwata hii. Au unasemaje?
Tena mzee, sio limbwata tu. Hii ni zaidi ya limbwata. Ni aibu hii.
Yarufu. Ibra. Kama umekosa kazi za kufanya, naombeni ondokeni.
Sio kazi za kufanya, tunakwambia ukweli na ukweli unauma baba.
Ukweli gani maisha
Ukweli gani unafua? Unafua mzee, unafua. Sasa unafua, unatuaibisha.
Iwe kufua, iwe kudeki chooni, iwe kudeki ndani. Wewe kuhusu.
Mama.
Kale kawili. Haya ni maisha yangu nimetaka mimi mwenyewe.
Kuna umesikia?
Usinifanye utake wewe na mimi nifanye.
Kuna
Never baba, never.
Eh? Kweli.
Haitoweza tokea hata siku hii.
tamu.
Miaka milioni.
Anachachamako kuongea hadi mishipa inatoka mwe.
Ndio, dawa.
Tayari.
Umeona?
Tayari ni.
Sasa huyu tumpeleke kwa mganga haraka haraka.
Sikilizeni niwaambie. Sihitaji kufuatiliwa katika maisha yangu. Hii ni familia yangu. Nina maamuzi yangu. Sio maamuzi yako wewe.
Hivi ni wewe kweli yule nilikuwa nimemzoea pale maskani, unakuja mwanangu wewe hivi leo akufua wewe kiwembe, unafua nguo. Yaani kwanza inavyoonekana wewe hata kupika anapika.
Anapika, sio kwamba inaonekana anapika.
Tumepoteza nguvu kazi. Mzee, kwanza unatuaibisha sisi vijana. Sawa?
Umesikia? Yaani kwa hii hali unayoiona hapa.
Eh?
Walai mimi mwenyewe nilikuwa nataka nioe lakini sioi.
Mume wangu,
Njia gani waongea sasa? Muongee sasa, msikombe kuongea.
Shemeji vipi?
kuna nini hapo? Nasikia kelele muda mrefu.
Eti wanataka ufue wewe.
Yaani naona kama hapa unaniingia kabisa, yaani unaniingia, yaani mpaka nimeshindwa kuvumilia humu ndani unajua. Eti
Toba. Shemeji.
wanaume msiokuwa na haya, nyinyi msiojua vibaya, waone ufaulu mjai. Shemeji toka.
Shemeji. Hebu na wewe nikuulize.
Shemeji yako na
Subiri sasa shemeji, hapo hapo.
Nikuulize.
Hivi mtu hata akija hapa kwa picha haraka haraka, umemuoa huyu au huyu ndo kakuoa wewe?
Yaani maisha yetu sisi nimeshajichagulia sisi, wako nini unakuja kuingilia?
Shemeji samahani. Shemeji, nataka nikuulize swali. Nijibu vipi shemeji, unaumwa?
Mapenzi yetu naomba msiwache, sawa?
Ibra.
Hapo kingine shemeji, hivi kwa mfano baba mkwe wako anakuja akute mtoto wake anafua hivi, atakuchukuliaje wewe? Hivi wewe kweli ni mkamwana au box?
Tena shemeji ukae kimya, usinipandishie sauti, nipo kwangu.
Hebu naombeni muondoke.
Unajua hapa nipo kwangu. Unajua hapa nipo kwangu.
Ondokeni, ondokeni.
Haujanioa wewe, mume wangu atapika, ataosha vyombo, atafua, yote atafanya kwa mke wake. Haujanipenda vipi?
Ondokeni.
Naendelea kufua tu. Haya shemeji.
Na wewe mtoke waambie wakubwa nyinyi. Au unataka kuwa mke mwenzangu wewe?
Shemeji, sisi tunaenda.
Ila mzee, tunaenda ila tumekwambia badilika.
Ondokeni.
Badilika mzee.
Nibadilike nini?
Sana.
Naombeni muondoke.
Wewe.
Ondokeni.
Yaani hadi umekuwa mweusi.
Hivi kumbe naona mnanichezea mimi.
Wanaume wengine. Tena shemeji mtoke hapo, nasikia kelele bado hapo. Wanaume wengine hawa.
Mke wangu.
Na mwaka huu tunaweka fence hapo, hamna kuchungulia chungulia.
Kuna watu wengine na viatu tu hao. Yaani
Ukichungulia unakula shaba ya kichwa. Mwaka huu jamani.
achana nao mke wangu, achana nao. Hawa hawajielewi hao.
Mume wangu
Hawajielewi mke wangu hao.
vyombo lakini bado vichafu vingine humu nimeona sijui.
Mke wangu, ondoa, ondoa, vilete, vilete, vilete.
Bwana mume wangu uje uvitoe bwana, mimi najisikia nimechoka.
Haya, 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 mke wangu sijali, sijali mke wangu.
Alafu sasa baadaye tunakula nini? Maana sijajua hapa tunakula nini.
Nataka nikachukue nyama hapo mke wangu, sijali.
Achana na nyama.
Sasa unataka nini mke wangu?
Kachukue tu tambi leo tuchemshe tu tambi.
Tambi. Ondoa shaka mke wangu. Yaani ondoa shaka kabisa.
Ila mume wangu hao akija kwa awamu nyingine utaniona mimi mbaya.
Mke wangu sijali.
Waambie tu rafiki zako huko kuonana sio hapa.
Mke wangu usijali, na hasira nao acha tu.
Niko ndani na cheki movie.
Haya mke wangu.
Yaani mtu ukiwa unamdai bwana, sio anakuwa anakublock, inakuwaje? Unapiga simu muda wote apokei, unapiga hapatikani. Dogo, inakuwaje umechelewa kuniletea maji?
Samani bro, nilikuwa ndani. Nilikuwa naangalia movie, kwa ndio maana umeona nilikuwa sijakusikia vizuri. Ila maji haya hapa.
Hamna, unazingua mdogo wangu. Dogo, unatambua thamani ya maji? Wanasema siku zote kwamba maji ni uhai. Sasa unapochelewa kuniletea maji unanikosea. Unaangalia movie wakati unaona mimi nimekuagiza.
Samani bro. Sitarudia tena siku nyingine.
Ukiendelea na hiyo tabia ya kipuuzi, takurudisha bushi, sawa eh?
Sawa, nimekuelewa bro.
Ah.
Maji narudi nayo.
Rudi nao vipi maji?
Yes.
Nenda bwana. Kwanza ushaniuzi.
Kwa mwanangu vipi kale kahela nikapata?
Ah, nilikapata ndio. Vipi lakini?
Safi kwema.
Kwema.
Wangu. Hatari sana. Sasa umekapata umefanyia nini? Maana ndugu yangu wewe kwa chini wewe nakujua wewe. Wewe.
Umesikia? Kale kala nilikapata lakini sasa kuna vitu vipya sehemu imeleta.
Nilijua tu mdogo wako. Nilijua tu wewe. Kuwa kama kaka yako, ona vitu hivi. Sauzi moja babu. Watoto wenyewe akiniona hawaongei.
Shida yako ni moja. Umeona bwana? Yaani umejiwekeza sana kuna nguo, umeona? Yaani unapopata hela kidogo unatoka unaenda hata
Ufa.
kurusha kidogo kwa akili kidogo. Sio unanunua nguo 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 hii.
Hebu ngoja nikuulize swali. Hapa nilivyo unavyoniona sijapenda.
Umependeza kana mimi sijapendeza japokuwa unasema
Tatizo ndugu yangu. Wewe umeendekeza chini na kamari. Kwa nimesahau kuuliza vipi hali ya maza huku? Naendeleaje?
Hali ya mama bana iko vizuri, au tumshukuru Mungu au tumshukuru Allah kwa sababu sasa hivi na mwanzo jinsi alivyokuwa ni tofauti. Sasa hivi ana uwezo wa kutoka pale kwenda kutafuta mboga, kutoka pale nyumbani anaenda kuchota hata maji, umeona? Yaani sasa hivi yuko vizuri kabisa. Ndio maana sasa hivi sina changamoto yoyote ya mawazo ya kusema bwana niwaze kitu fulani. Hamna. Na ndio maana yani sijui nikwambiaje. Yaani sasa hivi maisha burudani kabisa.
Unaona? Kama kaboreka sana.
Sijui kwa sababu gani. Oya. Oya. Oya vipi?
Oya.
Oya.
Mambo vipi baba?
Ah, fresh.
Kiwembe huyo.
Kama sawa.
Kiwembe huyo baba.
Ah, kama mwenyewe kabisa baba.
Au sio?
Ni aje? Wanaona ametulia tulia.
Ah, tumetulizana maskani.
Katulia.
Kweli mwanangu.
Wewe shusha kimbia babu.
Shakimbia.
Ngoja mimi niwahi nyumbani hapa mara moja na majukumu kidogo.
Yeah.
Au sio?
Haya poa. Hamna noma.
Hamna noma.
Haya poa. Umsalimie shemeji.
Wadogo.
Poa.
Mshikaji anazingua mshikaji. Kiwembe.
Kinoma noma ise. Kinoma
Anazingua kinoma yani.
sana.
Hivi tukio lile la jana mwanangu lilionaje wewe?
Acha. Niacha.
Mshikaji anafua, Anapiga deki.
Piga deki.
Anapika. Yaani kiwembe kwa jinsi alivyokuwa.
Yaani alikuwa akija hapa kijiweni nini mikwala mingi, sijui anasema hivi hivi. Angalia sasa hivi. Akatoka hapa sasa hivi tena tuambie tena anaenda anawahi kwake.
Anawahi kupika bushoke. Si bushoke?
Haki ya Mungu.
Oa wanangu.
Oa.
Hebu nisikilizeni. Unajua mimi nimewasikia sana muda mrefu. Lakini mimi ninachokitambua kila ndoa ina mambo yake. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa yule mumuite pembeni mzungumze naye.
Ipo hivi sawa. Jana tumeenda pale. Umeona? Tumeenda pale kama vile kumpa ai mwana, si unaelewa? Tumefika pale, cha ajabu tulichokikuta ni aibu. Tumemkuta yuko anafua nguo. Nguo, kijana mwenzetu ni wa kufua nguo kweli? Tena mbaya zaidi tunamuelekeza pale. Anatokea mke wake pale sijui nini mara nini, anaweza kufoka foka nini, akachukua maji akatumwagia tena kwa dharau. Yaani bwana wangu alituaibisha sana. Sana kama si familia.
Ni sawa, ni sawa. Lakini mimi nilikuwa sioni haja ya nyinyi kwenda pale kumsemea mbele ya mke wake. Hilo mnafanya ni kosa. Umeona? Mimi sijapendezeshwa na hichi kitu mnachokifanya. Kimfano hapo mmemuona mshikaji anapita barabarani ametusalimia vizuri. Bora muambie kama kijana mwenzenu, mnamwacha anaondoka, mnaanza kumteta. Sasa ndo nini? Hiyo tabia sijaipenda. Kwani nisiwaambie ukweli?
Hebu sikia. Sikia nikwambie ndugu yangu hapo ulipo. Kwa hiyo alichokifanya mshikaji wewe umekiona kiko sawa kabisa ati. Wewe unakiona kiko sawa alichokifanya mshikaji? Yaani mshikaji anafanya kutuzalilisha vijana. Au mwenzetu na wewe ni kama mwenzetu hapo beki tatu.
Inaonekana na yeye.
Alichokifanya sawa, hayuko sawa. Lakini kwenda kumsema mnakaa kijiweni mnamzungumzia mtu, hilo ni kosa. Kwa nini msimuite kama kijana mwenzenu kama mlikuwa mnaona amekosea? Mimi hiyo show sijaipenda hata kidogo. Mimi nimewasikiliza kitambo sana, hapo mna mambo ya kimbea mbea. Mimi nawaelewa nyie.
Mimi sikubaliani nacho kitu hata kimoja. Umeona? Nyie wa Mbeya mimi nawajua nyie, hapo hata kijiweni penye hapa mnanizingua tu.
Hebu sikia. Sikiliza sasa mshikaji, mbea ni wewe. Umeona? Wewe ndio mbea. Wewe sisi tunakueleza, tumeenda kwa mshikaji tunamkuta anafua. Aya, wewe kipi kinachokufanya uumie? Au na wewe mwenzetu ndio yale yale? Au na wewe shemeji unapika, unafua mwenzetu labda eh?
Acheni ushamba huo.
Wewe simuelewi jamaa.
Kumsema mwanaume mwenzenu mmekaa kabisa mnashindwa kutafuta kazi za kufanya, mnakalia kumsema mwanaume mwenzenu, huo upuuzi. Mimi nawahakikishia ujue.
Au labda siri anaijua na yeye.
Alafu nilimuona mshikaji wa maana, kumbe yani ni yale yale. Yaani mimi nilivyomuona amekaa katulia hapa nikajua labda mshikaji wa maana.
Nikajua labda anawaza vitu vya hatari.
Anaongea pumba tu.
Sasa nyie sikilizeni niwaambie.
Ah, mwanangu jikatae.
Hayo mambo ya kina Shemashazi mimi siyapendi.
Ah,
Hapo nyie watoto wa kiume hamna kazi za kufanya.
mwanangu umezingua, hebu jikatae na wewe sio wale wale.
Nenda bana, nenda bana. Nenda.
Wewe kama naona pika kapike bana.
Nenda tu. Unakuwa unatetea vitu ambavyo vinaonekana. Jamaa anafua nguo tunakuelekeza.
Yaani vitu vya kipumbavu na kama mshikaji wangu.
Ah, nenda tu.
Yaani mshikaji anatudhalilisha wewe aisee. Kuna washikaji wengine wapumbavu eti.
Kumbe ni bogazi.
Tena hana akili, hapo nilijua jamaa ni akili. Yaani wewe nimekaa hapa nikajua eh? Aisee.
Ya.
Sasa mwanangu, muda wa msosi.
Oe. Time wewe. Saa ngapi kwanza hapo simu nasikia?
Na saa 6 mwanangu jikatae.
Saa 6. Saa 6 twende tukapate msosi.
Twende zetu maskani au sio?
Maskani.
Yaani kumbe watu wengine ni wapuuzi tu yani.
Ah, na.
Hodi hapa.
Karibu.
Asante.
Tupo.
Habari kijana?
Safi, kwema.
Kwema.
Saidie nini?
Na shida na bosi wako. Vipi, nimemkuta?
Umemkuta.
Atakuwa mazingira gani?
Yule pale.
Asante. Ewa. Asante.
Mambo vipi?
Ah, safi. Habari vipi jirani?
Shwari.
Ah, kama kawaida.
Kama kawa, karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Karibu tukae.
Asante sana.
Au sio?
Basi na muda wa kukaa hapa. Na kashida tu kadogo tu hapa.
Eti eh?
Jirani.
Naam.
Za siku mbili tatu.
Safi kabisa jirani yangu.
Naona tuonane kabisa yani.
Tupo, si unajua wengine sio watokaji.
Sina muda wa kukaa mimi hapa. Na shida tu kidogo tu.
Okay. Shida gani jirani?
Jirani yangu na shida na kajembe kidogo. Nataka nikafanye usafi safi. Jembe langu bana limeharibika mpini.
Ah, jembe lipo. Jembe lipo jirani, wala isiwe tabu utalipata. Ila samahani jirani yangu.
Bila samahani.
Ashakumsoma tusi, kuna swala nahitaji tuongee kama utojali.
Ndio.
Sawa. Jirani, toka umeoa almost kuna zaidi ya kama wiki mbili sasa. Ila kama nilivyosema mimi sio mtokaji, mara nyingi huwa nakuwepo hapa ndani. Nimekuwa nikiona nini kinachoendelea hapo kwako. Sasa sijajua, je, ni mapenzi yako mwenyewe au shemeji kafanya chochote kitu, siwezi kujua. Maana mimi kama mimi kwa akili yangu siwezi nikatoka hapa kwangu nikaja kwako jirani, aidha kutaka hata ushauri tu, kwa sababu wewe sikuchukulii kama mwanaume kamili. Nilitanguliza samani kwa sababu nilijua nachokiongea tunashauriana na hatukwazani, tunashauriana tu, kwa sababu unachokifanya unatuaibisha wanaume wenzio. Wewe jirani, mara nyingi tu nikitoka hapo nje nakuta unaosha vyombo, unapika, unafua nguo za mkeo. Mara nyingine nikakuona unapita na kikapu unaenda sokoni. Unahisi hayo majukumu unayoyafanya unastahili kuyafanya wewe jirani?
Jirani, sijui nianzie wapi. Ila kifupi tu jirani, jinsi unavyoona, unavyosikia ni kweli, kwa sababu Hayo ni majukumu yangu jirani.
Majukumu yako wewe.
Ndio,
Una uhakika na unachokisema?
kwa sababu mwanamke ni pambo la ndani jirani. Kwa wewe hujui tu. Kama wewe jirani unamfanya mkeo kama ngoma ya kupigwa kila saa, dakika inapigwa tu, ni wewe. Lakini kwangu jirani haitowezekana kama mke wangu kumnyanyasa hata siku moja. Umenielewa jirani? Kwa hiyo tusifike mbali sana. Wewe kama kuna jembe, wewe nipatie jembe mimi nikafanye usafi. Na majukumu mengi jirani.
Ah, jirani, jembe utapata, kwani nimekukatalia?
Basi sasa nilete jembe, kama hakuna jembe basi mimi niondoke.
Samani jirani. Yaani kwa kifupi jirani, jembe sikupi, sawa? Kutokana na utaratibu unaoishi nao wewe.
Jirani sawa, hiyo haina shida. Na lakini sibadilishe hata utaratibu, hata siku hii.
Ila sasa sawa sawa sawa, lakini wanasema siku zote aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake akivunjika huwa hapati matibabu.
Sitobadilisha taratibu zangu jirani. Ah, bana jirani shazoea bana.
Hakuna shida.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Maana tangu ile kipindi nafunga ndoa hata kuja kunitembelea udugu wangu nashindwa hapa tu.
Ni mambo tu, majukumu mengi, mambo ya kifamilia, si unaelewa sisi wanawake tumeumbiwa.
Wewe huyo. Na hapo tutakaa mpaka jioni.
Asante sana rafiki yangu, mi nimeona nipite nije nikusalimie, natoka sokoni kwa hapa hivi nakupa hai, mi naondoka.
Kwani kwamba udugu wangu unataka uondoke sasa hivi?
Sasa hivi ndo nataka niondoke hivyo.
Hata kula ujala, maji ujanywa, unataka uondoke ili kule uondoka nitangaze kwamba yule binti ni hivi na hivi.
Amna bana, si unaelewa shemeji yako nimemwacha peke yake, alafu pia nimemwachia katoto.
Basi sawa, ila uweze ukaondoka pasipokula. Ngoja nimuite shemeji yako atuandalie andalie hapa chakula au uondoke umekula, hamna kuondoka bila kula.
Shemeji andae chakula.
Anaandaa chakula.
Haya, na wewe?
Afisa, sijakwambia udugu wangu.
Aha.
Shemeji yako hataki nifanye kazi ya aina yoyote. Yaani mimi nimekaa tu hivi, hata kama nikisikia hapa njaa, namuita mume wangu, ananisaidia. Ananiletea chakula, anaosha vyombo yeye, anapika. Kwa hiyo mimi hapa ninakaa tu.
Shoga yangu, mbona makubwa hayo?
Hamna chama kubwa. Kama unabisha, subiri. Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Njoo mume wangu.
Ndio mke wangu.
Shemeji yako kafika sasa hivi hapo unavyomuona ndo katoka sokoni, ndo kafika hapa. Alafu anadai nini? Kwamba anataka kuondoka.
Shemeji, unataka uondoke sasa hizi hata vinywaji hamna shemeji.
Shemeji. Ni kweli shemeji, mimi nina haraka sana, lakini ipo siku tu nitakuja kwa minajili ya kukaa.
Hata juisi, nikuandalie hata juisi au kuandalie nini?
Hamna mume wangu, usimwandalie hata juisi.
Ndio mke wangu.
Huyu hapa ana siku hajaja kwangu. Kwa nini muandalie juisi? Yaani hapa mume wangu kapika chakula kitamu. Ale ndo aondoke, hawezi kuondoka hivi hivi.
Aswa mke wangu hapo ndio umeongea kweli.
Kwa sababu ni muda mrefu hajaja hapa, anaondokaje bila kula?
Sasa mke wangu, nikaandalie chakula gani?
Be.
Shemeji?
Muandalie ndizi.
Ndizi.
Nampendelea ndizi shoga yangu.
Ndizi. Ndizi na nini sasa?
Kuna utumbo huko mo juu ya fridge. Nimeshautoa uende kaangalie.
Ndio. Shemeji, kuwa na amani kweli kweli.
Shemeji.
Sasa hivi tu niko na nikafanye tu marekebisho hapo chakula sasa hivi tu.
Haya poa, fanya upesi shemeji.
Kama nyumbani utaenda tu shemeji.
Fanya upesi tu mimi niondoke.
Huyo ndo shemeji yako.
Nimemuona.
Anajua kunielekeza mwenzako.
Amna, lakini unavyofanya unafanya sio kabisa.
He? Kwani?
Ndio rafiki yangu, unajua nini? Wewe ni mwanamke. Kazi ya mwanamke ndani ni kufanya kazi za ndani ili mume wako akitoka kazini akute mazingira yako fresh, unampokea vizuri, kama ni chakula umemwandalia. Sasa kwa nini yeye akuandalie chakula kazini, nani anaenda?
Sasa ngoja nikwambie jinsi namna gani mume wangu anavyonipenda. Tangu kanioa, nilikuwa nikishika hiki ananiambia mke wangu acha, nafanya mwenyewe.
Nikishika hiki mke wangu acha, nafanya mwenyewe. Ndio kanidekeza hivyo mume wangu. Kwa hata hivyo ulivyofika ningeenda kupika, ingekuwa ugomvi mimi na mume wangu. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa hivi tuna yani hapa nyumbani nakaa naangalia TV, kazi yangu kuangalia TV, kuchati na simu muda wote, nikijisikia nalala. Lakini eti kuosha vyombo, kupika, sijui kufua, sijui kupiga deki, mimi jinsi mume wangu jinsi alivyo ni nani.
Upo vizuri shoga yangu, lakini so poa kabisa hivyo. Hivi watu huko nje unajua wanawaza nini? Unafikiria nini?
Hasa udugu wangu, mimi nikisema niishi watakavyo wao au watu, nitaweza kuwatimiza kila mtu anachokitaka. Mimi nikifanya nitakiweza.
Aya, kuna siku moja atakuja labda mamako au mamake na mume wako.
Unajua nini? Haya maisha shoga yangu, nishaongea sana na mume wangu kuhusu hilo swala, kusema atakuja na ndugu yake hapa au ndugu zangu mimi hapa, lakini kitu ninachojijengea na ninachojipa moyo, mume wangu mimi ananipenda.
Itakaje hapo?
Au wote wanichukie, sijui niongee vibaya, mimi wote sijali, ninachojali mimi na mume wangu tunaishije humu ndani.
Haya poa bwana, tusubirie chakula anachopika shemeji.
Na anajua kupika Ngoja alete hapa.
Wewe. Haya poa, hata tusubirie tuone.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Ya shule?
Nzuri, labda hapa nyumbani.
Hii salama mtoto wangu mzuri.
Mama na njaa.
Na mimi najua mtoto wangu.
Sasa unajua unaokota ugali wenyewe bado hujapika.
Baba yako nampa hela akahemee. Anakataa, ananifokea hapa. Mimi kazi hapa zinanishinda. Mpaka namaliza kazi, halafu nafuata mboga sokoni. Vumilia tu mtoto wangu nipike haraka haraka eti.
Haya, lakini na njaa.
Hamna shida. Jiko la gesi sasa hivi tu.
Hamna shida mama.
Haya mtoto wangu mzuri. Eti nakupenda sana mtoto wangu eti.
Nakupenda pia. Sawa, ngoja nipite humu ndani.
Haya mtoto wangu. Angalia TV eti.
Haya.
Haya.
Ewa. Umetoka kidogo hapo chini. Ila kuhamisha na maskani ndio na nyumbani sasa. Hapa. Narudi sasa baada ya nusu saa. Usijali.
Naam. Basi kwa shida.
Vipi Masaidi, mbona umeshika tama sasa?
Saidi kwa. Saidi. Njoo ulete kiti hapa. Changamka basi. Vipi unaumwa au? Vipi na wewe ujala?
Tena mimi kwa kweli.
Haina shida, nimefika mwanangu. Nenda kacheze na wenzio huko takuita. Ufanye mazungumzo na mama yako. Alafu hizo nguo nilikuwa naziona. Wewe Masaidi. Unajua jana sikuelewa ulichokizungumza hapa.
Kwani mayote?
Ikisiji tendo ja kunila kijunena kahemele. Wala otumirwe ninga uyo mpaka geta umalira.
Sio hivyo. Mimi tu nataka unifanyaje unisaidie.
Ama milimo ali mingi nakwelaga ngosha na mamilimo mingi nisaidiage. Kwanja tukunifokela afu nakuponya afu nakuzila afu nelo utanilekele ni hela.
Umane jitendo jinjo na kijayeto kulizika uliko manuko enera. Eh?
Nalimana. Anko hecho ukalema nokujoni hemela.
Hapana. Unajua mazoea hayo ya kijinga kijinga kwangu sitaki kabisa kuyaona. Alafu mimi usinichukulie kama wapuuzi wale unaowaona mitaani, sawa? Kama unatembea kwa majirani kwenda kuangalia tabia za miji zao, uniletee kwangu. Kwangu umekwama wewe mwanamke. Niona hiyo ambao yegete tabia inayokwandija lero.
Bora kasipokelaga.
Umani bei yaho.
Bora kasipokelaga lolo. Okakula okahemela.
Ijipindirisi. Leka kuningila masala. Wigwa. Nukufuta makofi ya haini.
Aya aya mume wangu baba sibi.
Ningira yena. Lakini wange mba lakini
Odi. Kiwembe mwanangu.
Karibu anti.
Odi. Asante. Mwanangu. Huyo mimi kakaangu ananiita, bado unaendelea na kazi wewe?
Shangazi,
Abeba.
hayo ni majukumu yangu. Toka awali niliwaambia kwamba siwezi badilika chochote, sababu ni maamuzi yangu shangazi. Kwani shida ni nini?
Au katika familia yetu kulikuwa kuna watu wajinga wa namna hii?
Sasa sijawahi kuona. Sasa nimejionea kaka.
Au mimi niliuziwa mbuzi kwenye gunia jamani? Huyo sio mtoto wangu kabisa kabisa.
Mimi sielewi.
Hakuna kwenye familia yetu watu kama namna hii.
Anti, mimi naona ni sahihi, sababu ni majukumu yangu na ni maamuzi yangu na ninamsaidia. Kwani kumsaidia ni dhambi?
Kiwembe, umefika hiyo hatua kweli mwanangu? Tukajua siku nimekukalisha mbele ya kaka yangu. Kumbe ndo kwanza unaendelea.
Dada, pasua kichwa huyu,
Niliwaambia toka ile siku sitoweza badilika.
pasua kichwa huyu mtoto huyu.
Nyie ongeeni shida yenu kama msaidia.
Si sisi ni wakutuambia tuongee shida yetu kwako. Sisi unatuambia tuongee shida yetu kwako wewe ili tuondoke.
Mwanangu, asiyesikia la mkuu.
Vunjika guu mwanangu,
Haya.
Karibuni ndani.
Asante.
sio karibuni ndani. Anayestahili kutukaribisha yuko huko, sio wewe. Dada,
Bega.
twende ndani, twende ndani dadangu.
Mtihani huu. Asante Mungu.
Bah, shida dunia hii dada ina kazi.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu shangazi.
Asante.
Asante.
Baba karibu.
Asante mwanangu. Habari za hapa mama?
Shikamoo baba.
Ba, jambo mwanangu.
Jambo.
Habari za hapa nyumbani?
Salama. Shikamoo shangazi.
Sina shida ya salamu yako mama.
Kwa nini shangazi?
Nilichonikuta nje mwanangu hakijanifurahisha. Kiwembe, nakumkuta mimi anapika. Wewe mama umetulia ndani. Itikadi gani unayoweka kwenye mji? Kanitie kiwembe kule mama. Kiwembe mwanangu.
Naam shangazi.
Hizi kazi unazofanya kwenye hii nyumba, kupika, kufua, kuosha vyombo, unadeki, umelazimishwa na nani?
Shangazi,
Ndio mwanangu.
sijalazimishwa na mtu yeyote, isipokuwa nimeridhia mimi mwenyewe kutoka moyoni.
Kiwembe,
Naam.
naongea mimi kama aunt wako. Kuanzia leo sitaki ufanye kazi yoyote kwenye hii nyumba. Umeoa mke kwa mapenzi. Naongea kama aunt wako. Na hapa nilipo mwanangu Kiwembe, sitaki jirudie hii. Umenielewa? Sitaki?
Ndio shangazi. Ndio shangazi, nishakuelewa shangazi.
Mwanangu Kiwembe,
Naam.
ni matumaini yangu kuwa umetuelewa sisi wazazi wenu. Mimi kama baba yako umeniheshimisha sasa mwanangu. Nimekuwa natembea kifua mbele. Nilikuwa na hofu kufika kijiweni kwa wazee wenzangu kucheza bao, kunywa kahawa. Kuanzia sasa tatembea kwa madaha mwanangu. Niwatakie maisha mema wewe na mkeo. Sina mengi mwanangu.
Nashukuru baba.
Asante sana. Mama,
Be baba.
tuwatakie maisha mema wewe na mmeo.